Monicah Mbaraka, kiongozi wa idara ya Women of Gospel International. Pia kongamano hili tumelirusha kwenye mitandao, andika tu Monicah Mbaraka, subscribe pale utapata yote yanayoendelea. Watumishi wa Mungu, sasa ni nafasi nzuri, pamoja na muda wetu kuwa umekwenda, naomba tu nizungumze kwa kuwa nimepewa neema hii. Tunakwenda, tumekuwa katika mapito hayo kwa muda wa miaka yote hiyo, na huu ni mwaka wa 7 wa ukamilifu. Bwana amemaliza kila kitu. Naomba tujue yamekwisha. Sasa katika vita kuna kuongea, kuna kunena, kuna kugafilika, kuna mambo kadha wa kadha. Nishukuru tu hata uongozi kwa sababu wamesema hata atakayekuja atakuwa tayari kukusamehewa, maana tulikuwa kwenye vita. Wakati umekwisha. Kanisa la Kristo, watumishi wa Bwana, naomba sasa tuhubiri amani, tuhubiri upendo, tuhubiri Roho Mtakatifu ili kanisa liwe na mwanzo mzuri. Kwa hiyo sasa, watumishi wa Mungu, tunapokwenda mbele za Bwana, tunakwenda kwa ajili ya toba. Lolote ulilonena, kama sio wewe, yawezekana mmoja wetu, yawezekana mwingine, katika hali hizo zote. Lakini pia kwa upande wa ndugu zetu, naomba tu nichukue, kwa sababu nimepewa kufanya kwa niaba, kwamba na sisi tunaomba watusamehe pale tulipowakosea, kwa sababu tunahitaji kuwa na mwanzo mzuri. Amen, watumishi wa Bwana. Usibebe uadui, yamekwisha. Na sisi tumewasamehe wote. Kwa hiyo tutakwenda kwenye toba. Lakini la pili tutakaloliombea pale, maana tunabeba kwa pamoja, tumenenewa mambo mengi sana yamenenwa kwa ajili ya hili kundi. Nafikiri wewe mwenyewe ni shahidi. Tumenenewa genge la wahuni, tumenenewa waasi, ukawa, yani na mambo mengi yamenenwa. Sasa iko hivi, katika ulimwengu wa roho neno linapotamkwa, kama ni jema, mbingu zinafuatilia kutekeleza. Kama sio jema, upande wa pili wa giza unafuatilia kufanya nini? Kutekeleza. Sasa naomba tu nizungumze hivi, tunapokwenda kutubu, maana muda ni mfupi sana, lakini la pili tutakwenda kufuta maneno yote mabaya yaliyotamkwa kwa ajili ya hili kundi, maana sisi sio waasi, sio ukawa,
Amen. Amen. Amen.
sio wahuni. Jamani, hatujarudi nyuma, tunaendelea na Yesu. Lakini pale pale tutakwenda kutamka mazuri. Tulitamkie kanisa letu, tutamke mambo mazuri ya kujenga. Sasa tutamke kwamba ni kanisa la kiroho, kanisa lenye upendo, kanisa lenye nguvu za Mungu. Yaani yale yote tunafuta, na wale walioshikilia haki katika ulimwengu wa roho kutekeleza, tunawastopisha wale mashetani wa kuendelea kutekeleza, wasiendelee kutufuatilia tena. Hili ni kanisa jipya lenye mwanzo mzuri, lenye nguvu ya Mungu, ya Roho Mtakatifu, na Yesu yuko katikati yetu. Amen. Tuinue mikono yetu wapendwa, muda ni mfupi sana, ningeongea mengi, lakini pia hapo hapo tutatamka mazuri kwa ajili ya serikali yetu na viongozi wetu na kadhalika. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuja mbele za uso wako Mungu mwaminifu, Mungu uliyetukuka, Mungu uliye wa kweli. Wewe ni baba yetu na wewe ni Mungu wetu. Tunasogea mbele za uso wako Jehova. Yawezekana tumenena mambo mengi ambayo hayastahili. Pengine tumetamka kwa ajili ya ndugu zetu mambo ambayo hayastahili. Bwana, tunakuja mbele za uso wako. Tunaomba msamaha kutoka kwako Yesu. Tunaungama yote tuliyoyatamka yasiyostahili. Tunatubu maneno tuliyoyasema. Tunatubu tuliyowahuzunisha ndugu zetu. Tunatubu tulionena
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kutupa nchi nzuri ambayo ni makimbilio hata ya watu wengi kutoka mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuja kupata hifadhi.
Yes, Lord.
Nchi ambayo umeibarikia kuwa na baraka za vyakula, baraka za amani ya kutosha. Naomba Mungu ajabu ukatende watumishi wako, tunaomba mkono wako. Umesema katika Zekaria sura ya 10 na ule mstari wa kwanza ya kuwa tuombe mvua wakati wa masika. Huu ni wakati wa masika ambao umekosekana mvua. Baba, tunaomba, tunaiomba mvua wakati wa masika huu Bwana, wakati ambao inahitajika inyeshe katika nchi yetu. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, nyosha mkono wako katika nchi yetu, mikoa yote, kwa jina la Yesu Kristo. Sikia kilio cha watoto wako, cha kanisa lako. Baba, tunajiweka mikononi mwako tukiamini ya kuwa mkono wako uko pamoja nasi. Tunajiweka mikononi mwako tukiomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Mungu akubariki. Basi hebu keti sasa. Keti sasa, ni wakati mzuri sana